Kwa nyumba. So that is how I sold my car while I was bedridden. Ay, naumwa na roho. Guys, naumwa na roho. Sijui nifunguke client ama ninyamaze. Mimi kuna vitu zingine kwa hii dunia na nyamazanga. Nifunguke ama ninyamaze? Na msiseme niko na bitterness, na msiseme mimi ni mtu mbaya. When I sold that car, this pains me. Remember, I am bedridden. Nimeuza gari ndo niweke stock kwa duka ndo kina Grace warudi kwa shop waanze kuuzauza. Someone I called my friend akakuja TikTok akakuja kusema sinanga gari, napea watu pressure. I was bedridden. It hurt me. Hiyo gari nimeuza juu karibu nikufe. Tuachane nayo. Utafanya nini? We mwenyewe huwezi iendesha, we ni kilema. We ni kilema. Wewe ni kilema. Like kabisa we ni kilema. Huwezi endesha hata utake aje. Mtu huwezi jipea food, huwezi toka kwa kitanda. Utaiendesha aje? Duka yangu ilikuwa ishafungwa. Imenti House, thank you. Thank God to the management. They gave me 6 months. Nisilipe duka, nilipe nikipona. Nilipe nikipona. Nikapiga hesabu rent ya miezi 6, familia inanilipia rent, inanilisha, inanilipia caregiver, inanilipia hydrotherapy, inanilipia physiotherapy. Duka nitawaambia walipe rent ya miezi 6. I sold my car because I told God I will step back on my feet again. Mungu ulinipatia hii gari, nitanunua gari. I apologize by the way, nika forgive. But that was the day TikTokers walijua. Siku hata ikuisha. It hurt me. Juu ni kitu tulikuwa tumeiweka kwa ground na familia yangu yote. Na my closest friends, of course, they knew, our my campus friends that we are always together with. They knew. Hakuna mtu aliwahi jua TikTok until nikaambia tu mmoja. Akili ni umanga guys. So luckily enough, I was getting discharged a few days later after TikTok wamejua. Msiandike majina. If you know, you know, but don't write names. I don't want to mention people. Nilikuwa na dischargiwa a few days later. So kitu iliniokoa. So TikTokers hawakuanguka huko. Juu out of good heart, nyinyi mngeambiwa Mary amepata accident na ni mbaya na anakufia hospitali, si mungekuja? Si mungekuja? Na si kwa ubaya, but sasa wengine wangekuja na roho mzuri, wengine wangekuja na intention ya kutrend. Mimi kama si trend na hiyo accident na ni yangu, si mimi ningekuwa na post kwa page yangu napata 1 million views in a day. Nilinyamaza. Kuna wenye wangekuja kunihurumia, wengine wakuje wanione waanze kulia. I am not lying to you. Kuna watu walikuwa wanakuja wananiona wanaanza kulia tu juu. Hey, it was bad guys. It was bad. It was bad. It was bad. So kuna wenye wangekuja na roho mzuri, wakuja wanione, kama hata customers wangu wangekuja. Hao na wajuanga ni wazuri, wangekuja. Na wangekuja na matunda, hawana ubaya. But now guys, what about the TikTok people who like trending? Hao ndo wangeniweka hapo, na saa zingine ukiwa hospitali wakati it's a 50-50 life situation, what you do, you hold on to prayers with your family. Mnaomba huyu mtu asikufe. So ufai kuleta watu wa kamera hapo. Oh, huyu kuko hivi, oh, huyu kuko hivi. You try to protect that. So after imeleak niko hospitali, nilidischargiwa a few days later, nikaenda nyumbani. I was bedridden, nilikuwa naoshewa tu kwa kitanda, na kulia hapo, na kunyia hapo, na susua hapo. Of course huwezi move, si mguu imevunjika. After operation sasa hufai kumove, ndo mguu ipone ikiwa in place. So nilikaa kwa kitanda for 3 months kama siwezi toka hapo. So kabisa kabisa juu huwezi tembea until nikafika stage ya kushika ile walker. Unaruka rukanga nayo hivi, tukapona. So now when I went home, my car was still there. Rent ya Imenti House wanahitaji. Sawa? Rent ya Imenti House wanahitaji. Grace na Ann nilikuwa nishawaambia fungeni muende nyumbani juu sasa hakuna mzigo, hakuna pesa. Bili yangu imekuja, it's fucking expensive, bili ya hospitali. Rent yangu ya nyumba, familia yangu ikasema itanisaidia. Physiotherapy wakasema watasaidia. Hydrotherapy wakasema watasaidia. Sasa rent ya duka Na duka yangu na stock. Ningerudi tena niambie wazazi, najua mnanilipia therapy, mnanilipia nyumba, mnanifanyia shopping, because me they used to do everything. Bado tuende Imenti House mulipe rent? No. Guys, I had to sacrifice my car. For what purpose? For Drip and Trendy, not for personal use. Because rent nilikuwa nasaidiwa, shopping nilikuwa nasaidiwa na familia. Naitangwa nani, caregiver, nilikuwa na caregiver because I used to have a house. Caregiver alikuwa analipwa na familia, but now my shop, I needed my girls to go back. I sacrificed my car. Hiyo gari nilikuwa nimebuy 1.7 million, guys. I sold it at 1.1 million, that BMW. Kama mnakumbuka, if you are my follower then you know I used to have a BMW. Mnakumbuka? BMW kalikuwa dark grey. It was my first car. Nilibuy 2022 August, hata ikumaliza hata 1 year. After nimepata accident, the car was still there juu sikupata accident na hiyo gari, but I had to sell it. It was a KDJ 661U. I'll never forget. It was my first car. The attachment you have to your first car, considering it was a German, I cried when I was letting that car go. And I cried when I was bedridden. So I told God, Mungu, kama sikukufa kwa hiyo accident, Mungu, kama niko na surgery 8 kwa mwili yangu na sijakufa, gari tutapata. Niliuza gari 1.1 million. Now, when I was selling that car, I was bedridden. So hakuna vile ningeuza physically. But now apparently ukiuza gari lazima logbook ikwe. Logbook ni yako. So pesa haiwezi yekwa kwa mtu mwingine kama si wewe juu logbook ni yako. Now hivi ndo mnasikianga huwezi uza gari logbook sio yako. Mnanielewa? So long as the logbook is yours, hiyo gari hakuna mtu mwingine anaweza uza hii dunia kama sio wewe. So mimi niko kwa kitanda nimevunjika, lakini logbook ni yangu. So ilikuwa tuma documents, sign, mi na sign, zinaenda zinaskaniwa, anapelekewa, zinaprintiwa, ananiletea, then you send the bank account. Kuna kwanga na letter ya kuonyesha agreement, inaitwa agreement of sale. Agreement of sale ya gari. Hiyo letter pia nini una sign na scan because I'm bedridden, siwezi toka kwa nyumba. So that is how I sold my car while I was bedridden. Ay, naumwa na roho. Guys, naumwa na roho. Sijui nifunguke client ama ninyamaze. Mimi kuna vitu zingine kwa hii dunia na nyamazanga. Nifunguke ama ninyamaze? Na msiseme niko na bitterness, na msiseme mimi ni mtu mbaya. When I sold that car, this pains me. Remember, I am bedridden. Nimeuza gari ndo niweke stock kwa duka ndo kina Grace warudi kwa shop waanze kuuzauza. Someone I called my friend akakuja TikTok akakuja kusema sinanga gari, napea watu pressure. I was bedridden. It hurt me. Hiyo gari nimeuza juu karibu nikufe. Tuachane nayo. Utafanya nini? We mwenyewe huwezi iendesha, we ni kilema. We ni kilema. Wewe ni kilema. Like kabisa we ni kilema. Huwezi iendesha hata utake aje. Mtu huwezi jipea food, huwezi toka kwa kitanda. Utaiendesha aje? Duka yangu ilikuwa ishafungwa. Imenti House, thank you. Thank God to the management. They gave me 6 months. Nisilipe duka, nilipe nikipona. Nilipe nikipona. Nikapiga hesabu rent ya miezi 6, familia inanilipia rent, inanilisha, inanilipia caregiver, inanilipia hydrotherapy, inanilipia physiotherapy. Duka nitawaambia walipe rent ya miezi 6. I sold my car because I told God I will step back on my feet again. Mungu alinipatia hii gari, nitanunua gari ingine. Mungu alinipa gari ingine hakunipa. That business you see, that Drip and Trendy guys you see, I have made a lot of sacrifices for that business. Hiyo biashara haingeamka ingekuwa sikuuza hiyo gari. Hiyo biashara niliuza gari ikanipatia nikaweka stock, Grace akarudi kazi na Ann. Ilinipatia gari ingine haikunipatia. Then it was just a matter of time. I was going to town with crutches.
Take a cab. Of course huwezi panda matatu na crutches. I take a cab. I used to take a cab every day to town. Mlikuwa mnaona kwa shop na crutches. Mnakumbuka? Nikiuza nguo na crutches. Nimerudisha wasichana wangu wanahitaji kulipwa. Nimeuza gari. I have to use an Uber to and from. With what? With a crutch. I have good friends. I have good friends. Some of them would give me their cars because niko nimeumia. Hakuna mahali niliwahi kuja nikasema hii gari ni yangu. Yangu nilikuwa nimepiga bei bana. Nikaweka hiyo 1.1 kwa duka. I sold that car at 1.1 million, that BMW. Nikarudisha pesa kwa shop. Shop ika revive. Pole pole tukang'ang'ana. It didn't even take long. God gave me another one. God gave me another car. So now unaketi hivi unajiuliza, do people rejoice in your downfall? Do people rejoice even when you are on your deathbed? Wewe unakufa. Like guys, I was dying. Ukikumbuka mtu anaongeza vitu zote ni mtu alikuja akakupata hospitali ukikufa akakuangalia hivi. Akakwambia pole, then yeye ndo anakuja kukucheka kesho. Unabaki na maswali. Unabaki na maswali. Then why were you coming to the hospital? Why were you coming to the hospital? Guys, health is the most and the most critical thing that God has blessed you with, and I'm going to tell you the truth. Hakuna kitu mi value kwa maisha yangu kama health. Sijawahi funguka, leo nimefunguka. Hakuna kitu mi value kwa maisha yangu kama health. Health inaweza kutandika. Ulikuwa na 10 million, upate hauna, uko na madeni hata. Am I saying the truth? So mimi ni kuja hospitali wakati health imekutandika hivyo, ulikuwanga mtajiri, ukaisha. Kesho uamke uuze mali yako ndo utreat hii ugonjwa uko nayo, ama ni accident ulipata unahitaji brain surgery. Brain surgery is one of the most expensive surgeries in Kenya. Uuze mpaka gari. Mimi kama rafiki yako, mtu nimekuja hospitali kukuona ukikufa, nikakwambia pole. Mbona nifungue mdomo nikuchekelee vile una gari na umuuze hiyo gari labda utibu hiyo ugonjwa uko nayo? Si unabaki ukijiuliza maswali as a human being, no exaggeration. Ama ulikuwa na maybe ulikuwa na magari several, ukapata accident ama surgery ulikuwa unahitaji ikamaliza pesa ulikuwa nayo na your business imekufa. As the first thing you do as a business person, you offset your car. Na sitawadanganya, I am not the first one to offset my car. You can back me up. Hata sahi, if it concerns my health issues, guys, I will sell my Harrier very fast. Hiyo gari nikipiga bei sikosi several millions. If I need to undergo a brain surgery sahi na sina pesa, guys, nita offset gari. Kwani what is a car? I'm asking. Nini, yani kwani nini, yani mimi nikose hey. People have done it before. I'm not the first one. Mimi yangu nilifanya juu ya biashara yangu, juu ya biashara yangu singekufa. So mimi niko na gari lakini biashara imeisha, siwezi. Hata sasa hivi niamke nipate drip and trend imeisha. Guys, I will sell my car. Hii gari anaipiga bei. Nitapanda matatu vizuri sana nikijua Mungu wangu utanirudisha kwenye nilikuwa. God will always renew you. Believe you me, I am a living testimony of God will always renew you. Mungu hawezi kuacha. Kwanza the more unachekelewa, wacheni niwaambie ukweli, observe. The more unachekelewa, the more God huchukua. Anafanya nini? The more unachekelewa, the more Mungu ifanya hivi. Sijui kama mnajua. Mimi hakuna mtu anaweza niambia, yani God doesn't renew. Like Mungu atakurudisha times. Unaelewa? I'm not a preacher but I am a believer of Mungu atakurudisha, yani mara ngapi? Atakurudisha. Ukiona biashara inaenda kukufa na uko na gari na unajua hii biashara ni pesa tu imekosa, offset that car. Offset it. Hey, si utanunua ingine. It's not a big deal. Hey, maskini Mungu wangu nilitukanwa.
Nikatukanwa, maskini Mungu wangu Mary, sasa hiyo uishe, maskini Mungu wangu. Mimi naambia Mungu asanti kwa uhai. That is all I wanted, God. Kama ushaijikuta situation ilikuwa uwezi elewa, mimi ndo najua situation ya life and death. Mimi my family was ready nikuwe kwa wheelchair forever. At some point the doctors in Kenyatta private wing said mguu yangu inakatwa. Nawaambia watu waligoroka. Nilikuwa nikatwe mguu. They said no, let's consult another doctor and another doctor and another doctor. Na tena niwaambie kitu moja. Watu wanafanyanga surgeries, saa zingine msichukuange advice ya daktari mmoja. Kama ukubaliani na daktari wako, tafuta mwingine. I am telling you itakusave. Daktari anaweza kuambia unahitaji surgery na uhitaji surgery. Enda kwa mwingine. Mimi nawaambia ukweli. Always seek for a second opinion. Do not always agree with your doctor. Mimi kuna daktari alisema nakatwa mguu. Sasa hii Mary singekuwa na mguu mmoja tena nilipata accident. Another doctor. The doctor anaitangwa doctor ni Mkisii. God. Acha kidogo. What is the name of the doctor? Nilikuwa nashinda kuambia jina mwenye alinitibu Kenyatta, Dr. Mo someone, Dr. Mo. How can I forget my doctor na vile ndo aliniokoa? Uhi, Mungu wangu. Na niko na daktari wengi kwa hii simu. Maybe iko kwa hii simu nyingine. Si Momanyi, anakuanga wa Kenyatta mkubwa sana. Si Mkamba, ni Mkisii. So huyo daktari aliniambia, you're still a young girl, I will do my best but we leave the rest to God. Alifanya 6 kwa hii mguu peke yake, 6 badala ikatwe. Sitembeangi, natembea sitembei. Acha Dr. Mogire, natembea sitembei. Alifanya 6 peke yake, na hapa 2 2 na 6. That's nasemanga niko na 8. Mahali nilikuwa nimeambiwa hii nakatwa iende. We, nakwambia, we prayed and prayed. Mshaiomba. Wacha nikwambie, unajuanga Mungu wakati uko kwa shida. We prayed. Mguu yangu isikatwe, si tushaambiwa mguu inaenda. We prayed. Tuliomba, tukaomba, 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 familia iliomba. Tulifast. Mimi of course mimi na fast. Mimi mwenyewe ni wa kudungwa mashindano hata sijielewi. Ombea tu niliombewa. Alafu hiyo time ndo mlikuwa mnataka nikuje niseme TikTok ati mimi nakufa. Nilikuja kuambia nikiwa kwa nyumba, lakini sasa kuliharibika wakati sasa mtu mmoja alikuja kusema ati niko hospitali. Niliisha nguvu. Anyway, ni life. So mkiniona hivi mjuange I have gone through hell, I am still standing. I have been betrayed, I am still standing. And God has never abandoned me. Never. For sure. Na hata upoteze haimaanishi God is done with you. God is not yet done with you. Nilinunua kagari kangu na furaha German. Si nilichapa bei ikaenda. Nikarudi tena. Biashara ndo hiyo ikaenda. Nikauza gari, nika revive biashara. Nikachapa biashara. 2023 for real I lost it because I was bedridden the whole year. But see, God renewed me. So huwezi achwa hivyo. So they're just seasons of life. Seasons of life inafanyika kanaenda, inafanyika inaenda, inafanyika inaenda. Unasonga mbele. The driver survived, alikimbia. Alikimbia. Driver alikimbia. He's never been found till date. Alikimbia. Sasa sijui ati apparently the car didn't have insurance, so alikimbia. Marriage, mimi nimeolewa. Nini ingine unataka? I'm married. I'm happily married by my wakudumu. I am happily married by my wakudumu. Hawa watu wa Dubai wanakimbianga wakipata accident, sijui mbona. Pete, wewe umenena na pete wewe, nikome wewe.
Your friends want to see you doing good but not better than them. 100% I agree. 100%. Your friends will clap for you. They will clap for you, clap for you. They want you to do good. Ndo wasikuwe na marafiki wanateseka pia, but usijaribu kuwapita. I am telling you the truth. Ukiwapita, wacha nikwambie, jealousy inakuanga chini ya maji. They might not show you the jealousy directly, but zile vitu vile walikuwa na relate na wewe apparently inaanzanga kubadilika. Jealousy iko kwa roho. They wanted you to succeed. They wanted you to do good. Your friends wanted you to do good. They wanted you to succeed. But walikuwa wamekuwekea limit. Sawa? Walikuwa wamekuwekea limit. Haikuwa uwapite. Ukiwapita sasa umeharibu. Sasa jealousy ndani inaanza kujitoa. And it doesn't take long. It doesn't take long. Unaanzanga tu kujiuliza maswali na vitu wanafanya, wanasema, wanakubackbite. Wakati huko umewafikia, walikuwa wanajifanya vile wanakupenda, wanakusupport. Jaribu wapite, hata hiyo support utaiona. Utawaiona. Sasa ni kubackbite, kubackbite na kukusengenya. But you know, women, do not trust women. Saa zingine hata not even your mother. Do not even trust women. I'm a woman and I know. Women, do not trust women. Wanawake ni backbiters na wivu na jealousy. You're doing better than them. Ai. Women. Ai, wanawake ni watu dangerous sana. Sana. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni mtu sistako anaweza lala na bwana yako kwa sababu wewe ni successful kumliko. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni mtu anaweza kuseti kwa sababu uko na pesa kumliko. Mwanamke ni nani? Usicheze na wanawake. I am a woman, but I'm telling you, women are very dangerous. Hey, city babes. Babes, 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 babes. Kwanza the more the babes. The more the babes. Ah, my darling baby, babe. Ah, sweetheart, honey. The more the babes, the more the snake. Kunanga mapenzi ya tio. Wanawake, tangu lini mwanamke akapenda mwanamke mwingine? Kwanza mwenye anaendelea kumliko. Wewe jikalishe. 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 Wewe jaribu kwenu hakuna sister yako anakuanga ameolewa alafu uolewe. Mlikuwa mnapendana kama nyinyi wote hamjaolewa. You and your sisters, you are living happily ever after with your siblings. Jaribu uolewe na kwenu hamuolewangwi. Utashangaa rada. Like what the hell? Nakwambia jikalishe. Sasa wewe ndo kae na bwanako na huko na wachane na hawa wenzako. Haya. Kama anadanganya simseme basi. Mwanamke. Mnadhani tunaitangwa snakes uongo. Snakes cha ukwelo. Women. Ni vitu ngapi watu wamefanyiwa na marafiki kwa hii app? Hata wengine hamwezi funguka client, tutakuona kama mwenda wazimu. Tutakuona kama mwenda wazimu. Kuna watu hapo hawezi funguka vitu wanawake wamewafanyia. Be it your friend, be it your sister, be it your cousin. Hata sistako. Kuna watu hapo wametendwa na masista zao hadi wanawake. Kama unaweza jishikilia, jishikilie. Alafu uonyeshe dalili za kublow. Ati unaendelea vizuri. Ati umekuwa mweupe. Wanakusikilia wivu hadi ukikuwa mweupe. Kwa nini asikuwe mweupe? Ati ulikuwa mweusi, sasa umekuwa mweupe. Wewe sujishebedue. Ati huyu hakuwa na matako, ako na matako. Wewe siongeze zako. Ati siku hizi anavaa wig anaringa. Wewe mbona usivae yako? Wanawake wivu tu, hakunanga urafiki. I said what I said. Na kama kunao ni vile bado hujafika level ya mwenzako ama ukampita. It's just a matter of time. Mpite uone. Mpite uone. They love you as long as you know there are some people who love you as long as you're suffering. Unajua kuna mtu anakupenda juu unateseka. Ukiacha kuteseka hakupendi tena. Na yeye ndo anakuambia, unajua nataka kusupport uomoke. Nataka kusupport uomoke, sitaki uteseke. Unajua hii maisha ni fupi, ni kusapotiana. Kuna mtu anakupenda hivyo, juu anakusupport juu wewe unateseka. Wewe wacha siku moja uonyeshe dalili za kutoteseka tena. Utashtuka sana, unashangaa, I thought you were supporting me niomoke. Hakuwa anataka ufike hapo. Alikuwa anataka ukaange chini yake. Uko na muhitaji. Uko na muhitaji hapo chini. Sasa Kama sasa unaanza kuonyesha dalili za kutomhitaji, unaenda wapi? Nataka, unajua, lazima ukae hapo chini yangu unihitaji. Kama una, we, lazima unihitaji. Yaani ikifika mahali unihitaji, mimi naacha kukupenda. Sasa hivyo ndo wanadamu wako. Haya. Ati my situation. Kwani mnakapitia? Mnakapitia. Guys, kuna marafiki mnasemanga ni marafiki na kuna marafiki kwa ground hawako kwa hii app. Ni marafiki kwa sababu mmoja wao ako juu ya mwingine. Ile siku huyu ako hapa atafika hapa. Hakuna relationship. Na anasema ukweli, si tumeona. It has happened. Unakanyagia mwenzako hapo chini. Hapo sasa ndo mko marafiki. The day this goes like this, that is the end of the relationship. The end of the relationship. Ni ukweli? Ni ukweli ama ni uongo? So wewe rafiki yako aliishi kukubeba na gari yake, wewe hukuwa na gari. Si ununue gari uone. Halafu kitu ikudanganye jamani mpenzi, ununue gari kubwa kumliko. Walai bilai wivu. Na atakuja hadi kutoast champagne. Oh, I'm so happy for you. Yeah girl, I have been with you my girl. Akitoka hapo wivu kwa roho, anashangaa huyu amepata aje pesa ya gari na mimi nilikuwa nambeba, ama ni mbaba. Sasa ajue mbaba wako. Anataka kuja mbaba wako. Sasa akue close. Ati mko wapi nikuje? Jaribu. Mmefanyiwa na wangapi? Atataka kuja mpaka huyo mbaba wako junior anakupea pesa. Wewe utalilia kwa choo. Can you make your moves in silence? Na wewe unajifanya bestie, my bestie has been there. Oh baby, come and meet my bestie. Imagine wewe ndio utakuwa na that will. Wewe utaenda harusi wewe. Utaitwa harusi wewe. Wewe ndio tutakuita harusi sasa. Si wewe ndio umelipeleka kwa mzee wako na huko ana gari. Na mimi siwezi taka unishinde kwa maisha. Hai, tutakuita harusi sweetie. Kama si harusi, aika first born. Ni wangapi? Bestie alienda akabebea mimba chali yako mwenye alikuwa ameanza ku brighten your life a little bit, akaona huyu ni kama atanishinda kimaisha bana, mimi siwezi teseka, bora pesa. Wangapi? Tutatupata na ka first born hapo, na wewe ndio ulinipeleka huko kusema meet my bestie, bestie. Endelea tu. Kuna watu wanatakanga kuona ukiendelea poa, lakini usiwapite. Ukiwapita ni hata imagine it doesn't only apply to friends. Mdomo yangu inakaaje? It also applies to bosses. It also applies to bosses. Usionyesha mdosi wako kona pesa. Bosses are not good people. It also applies to work. Workmates. Workmate wako anaweza kuseti juu unaendelea poa kumliko. Atakuseti kwa mdosi. Na mdosi wako pia anaweza kufuta kazi juu umeanza kuomoka. Anashangaa na nakulipa mshahara ya 50K. Umetoa wapi Volkswagen? Umetoa wapi Volkswagen na kulipa mshahara ya 50K? So unaniibia na umuibii. Labda ulipatiwa connection usiku unalalanga ukifanya academic writing, ama unalala usiku ukinyongesha wazungu. Yeye ajui unanyongeshanga usiku na huwezi mwambia. So hata wadosi, can you be private? Utaambia mdosi wako, utaonyesha mdosi wako kuna pesa utafutwa. Ukitoka hapo kazi labda uko na mbaba. Anza kuona unaanza kuomoka, atakufuta kazi, anashangaa unamuibia na umuibii. Hata pesa yake uguzangi. Wewe unataka kuendesha gari kubwa kuliko mdosi wako, utajua hujui. Tati. Na kuona na kagari. Wacha hata hivyo. Kuna wadosi hadi wako jealous ukiolewa juu yeye aliachana na mtu wake. Hii dunia usiamini mwanadamu. Ati umeolewa na yeye hajaiolewa. Ati ama labda ati umeolewa. Ati umeolewa ama ati yani hii dunia wanadamu ni weird. Like guys, mimi if there's one masters I want to study, aki I'm sorry to say, I want to do masters in psychology. I am an accountant, a statistician. I love mathematics too much. But nachukia theory. I passionately hate theory. Sijui vile nilikuwa napita theory, maybe juu nilikuwa na photographic memory ya kukumbuka. Nini?
Factors affecting agriculture in Mesopotamia. Hizo ndo nilikuwa nakumbuka, labda juu nimeona. Mi nachukia theory. But kama kuna theory nitafanya kwa maisha yangu ni kustudy psychology. Wallahi bilahi. Najaribingi kuelewa watu, inakataa saa zingine. Uwezi. But I want to study psychology passionately. Nielewe wanadamu juu unajaribu kuelewa vile utaishi na watu. Unajaribu kuelewa mtu, inakataa. Like, you're my boss. I have a wedding. Na kuitisha off Friday, Saturday, Sunday na Monday. Naolewa. Unaninyima hiyo off. Juu unaolewa na wewe hujaiolewa. Ati shida ni wewe hujaiolewa. You're my boss. I get a rich husband. Naanza kuglow. Nikikuja kazi una notice na glow, niko na two bags. Wewe una two bags natumia. Yani unanichukia tu bure. Juu nimepata bwana anani support, ananilipia rent, ananivalisha vizuri, nimeanza kuvaa human hair wig. So you as my boss ulikuwa unataka nichapange na kila time nikuwe tu nimebeat. Nilikuwa naenda salon after one month, sasa naenda after 2 weeks na glow, nimenunua ka human hair wig, nilikuwa natumia synthetic. So wewe kama boss wangu ulikuwa unataka nivae synthetic forever? Eish. Nilikuwa natembea, mzee ameona wacha nipatie ka Eish. Nilikuwa natembea, mzee ameona wacha nipatie kagari. Mdosi amenikasirikia hata hanitaki tena kwa kazi yake juu nimenunuliwa kagari na mzee. So do you want my husband? So what is the issue? The issue is that utaki hata nieleve. Yaani unataka tu niteseke tu. Unataka tu kuna nimebeat. Yaani wanadamu. Unataka tu nichape tu. Yaani wewe ukae tu uende huko. Ushaona kuna watu wakiingia kwa ofisi watu wanawaangalianga vibaya. By the way, I pity pretty girls. Sometimes I pity pretty girls. Pretty girls, they go through a lot. Pretty girls have something called pretty privilege, but they go through hell. Just because you're pretty, you walk into a room and women hate you for no reason. Haujaongea. Just because you're pretty, wanakuchukia tu bure. Haujafanyia mtu kitu, haujaibia mtu. Unatafuta kazi, mnaingia mahali wasichana 10. Just because you're pretty. These 9, they already hate you. Mkiwa 10 hivyo, mkienda kwa HR na ni mama na hiyo kampuni ni ya bwanake, upati hiyo kazi, hiyo ni guaranteed. Because you're pretty, by default, huwezi pata hiyo kazi. Ati mama ati ndo anachukua employees na umekuja hapa na ni mrembo sana na hiyo bwanake anashinanga around. Ah, hiyo na upati, sahau, sahau. Sahau. Yani being pretty is good, it has privileges, but we watu ukapitia pia, utakapitia. Mnasemanga being pretty is good, oh pretty privilege, oh nini, pia wanakapitia. Unachukiwa tu bure na watu. Yani bure tu. Hujaikosea mtu, hujaikosea mtu. Wanafikiria mabwana zao wanakutaka. Hata labda namba huna. Hata labda huyo mzee alikuwa anakutaka ukaona huyu ni mdosi wangu, wacha nisiharibu ndoa. Wewe ndo unakataa bwanake. Lakini bibi yake anasema wewe ndo unataka bwanake. Acha ngai. Wewe una save marriage yake. Umejaribu hadi ukasave your marriage. Huyu mzee amekwamililia. Lakini hutaki kuharibu ndoa. Lakini bibi yake zile matusi unapata hadi unafutwa kazi eventually na unanga shughuli. Kukuwa mrembo ni tabu. Na wanaume ni wale wale tu. Ataenda ambie bibi yake ni wewe unamtakanga, unaishiwa power. Wanaume ni wale wale. Sasa atasema ni wewe unamtakanga na yeye ndo ameishi hapo. Sasa unashangaa nafaa nilete evidence. Unakumbuka ukileta evidence utaharibu zaidi. So many people have taken stray bullets here because of couples and marriages. Wakati wako wanafaa kupigana. Sasa bwana anaenda anasema ni wewe unamtaka na ni yeye aliishi kukutaka. Ukisema utoe evidence unakumbuka nikitoa hii evidence hii ndoa itaisha. So wacha mimi nipigwe makofi, wacha mimi nipigwe tu mabare bure. Nivumilie kwa sababu sasa nitaharibu nikitoa evidence bwanako ndo ananitaka. So wewe unatukana, unafutwa kazi, unaenda zako. Wanaume ni watu wazuri lakini Wanaweza kuharibia maisha. Avocado, niko na avocado. Guys, mwache kwanza nitoke live alafu narudi. Thank you for the engagement. I hope bloggers hamjani record vibaya, because I know you've recorded me. Kama mmeni record vibaya, please can you go and say we were in class, we were learning something na sikuwa na ubaya. Nimerekodiwa vibaya juu najua mshaona. Sikuwa na ubaya mimi. I was just talking about life generally, you know? Just generally. And bloggers wako na hii tabia ya kurecord vitu zenye ni like negative, or they put a negative caption, then people misunderstand you. Leo hakuna kitu nimedanganya. These are called life lessons. I told you about my journey. So ukiniona hapa nimesimama, ukiniona hapa Mary, wow, umebarikiwa. Also remember kuna misumari mingi sana nilikanyaga. Kuna misumari mingi sana nilikanyaga. Lakini nikavumilia na Mungu akanifikisha kwenye amenifikisha. Sawa? So msione ati maisha ya mtu ni soft, ati we nini nini. If I tell you for sure I stayed in bed for 6 months kama siwezi jiinua, utaamini? Utajua. But sasa ukiniangalia huwezi jua. Huwezi jua. Nikikwambia vizuri sana niliuza kagari kangu ka kwanza ndo nichukue hiyo pesa nirudishe kwa biashara juu ilikuwa ishakufa. These are life challenges, right? Aren't you thriving? Didn't God renew me back? So that unaweza kuwa labda uko kwa hiyo situation. Unaogopa kuchekelewa na majirani, unaogopa kuchekelewa na marafiki, unaogopa kuchekelewa na familia. I'm gonna tell you the truth. Mwenye atakuchekelea ni yule mwenye alikuja hadi kukuona na kukupea maji hospitali. Haitakuwa mwenye yako anajua. Haitakuwa wa mbali. It's a life lesson we learn, right? It's a life lesson, right? Mwenye atakuja kukuchekelea vile umeisha, si mtu wa mbali. Itakuwa tu mwenye alikuwa hapo akikwambia it shall be well. Now you start asking yourself questions. Wanadamu ni kina nani? Mwanadamu ni nani? Yani, we learn. By the way, I know people have gone through hell. And sometimes they are in a dilemma. Wacha wakuchekelee. Wacha wakuchekelee. Mungu haezi kuacha. Hata ukipata accident ufanyiwe brain surgery. That is one of the worst ikiwa na spine. Mungu akuachi. Na kama unafikiria health ni kitu kidogo, enda Kenyatta. Enda tu random. Kenyatta si lazima ukuwe na patient. Enda Kenyatta. Enda kwa hizo wards, ingia tu ujifanye unatafuta patient. Uta realize the most expensive thing you have is health and not money. You can even have 20 million na kesho iende hospitali yote, uuze magari zote na nyumba. The moment you realize that health is the most important thing in your life, hizi vitu zingine za dunia sio kitu. Let me tell you the truth. Na nawaambia ukweli, ni vitu za dunia, wacha zipite kwa mikono zetu, but usiwahi compare na health. Usiwahi, usiwahi. If you're healthy, kwanza shukuru Mungu juu yako ka health. Every day I thank God for that before anything else, because najua kumbe naweza amka nikose kwenda kazi ati juu nimevunjika mguu. Kumbe naweza amka nikuwe zero, broke, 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 broke. Na ulikuwa unaenda kwa bank unaona dondo hizi. Unakuwa broke, broke, like hadi tissue lazima upige simu home iletwe. Broke, broke. Ai. Unarealize yenyewe Mungu ndo ananifanya naishi. Kumbe hii pesa natafuta ni wewe. Unaweza amua utaipata shilingi kutoka leo. Na ni hivyo, na upoteze kila kitu. Mtu asiwahi kuambia shit. Na kama maybe unaogopa maybe kuuza kitu juu ya kuchekelewa, I'll tell you for sure, you sell it if it's something that is going to give you money, because you're not selling it for leisure. Sell it for health, sell it for school fees, sell it for business. Kwa sababu sasa hivi sioni vile mtoto wako atakaa home na uko na kitu unaweza offset. You have liquid assets, but huwezi uza. A car is not a long-term asset, guys. It is not. A long-term asset ni kama shamba. That is a long-term asset. A car, it's not. You can liquidate your car very fast. You can liquidate it. Gari ulinunua mita 5, liquidate it for 4 million. Lipa school fees ya watoto bana.
Ongeza biashara iboom. Si hiyo pesa itarudi ununue gari ingine? Kwani mtoto atarudi nyuma? Na lazima mtoto aende shule akasome. Si lazima mtoto asome? Miaka za mtoto azirudi nyuma. Wewe gari inaweza kuja in future, but the kid cannot wait. The business cannot also wait. The business will die. Where are you gonna get money from if the business was succeeding? Huh? Always jua tu mwenye kwenye ulitoa hiyo ya kwanza, jiambiange hivyo. That is what I tell myself every day. Hata leo niamke nipate maybe I need to sell what I have, I will sell it very fast, because naambianga Mungu hivi, kwenye nilitoa hii ya kwanza, kwa nini nisitoe ya pili? Unaelewa? Kwenye ulitoa hii ya kwanza na ilikuwa hard work yako. Kama ni hard work, of course, mkono ijakatwa, mkono, akili ijaenda. You still have the brain, the knowledge and the hands. Kwenye ilitoka itarudi maradufu kwanza. Mimi nitoke live, itarudi. Mwende kwa Home Thrift mnunue dera za 450, guys. Si tume have a conversation. Msinichambe sana guys. Mi sinanga ubaya na mtu. Sometimes sharing your life, personal experiences, they are good. We also teach each other things. Kama kuna vitu hamkuwahi jua kwa hii media, hamkuwahi jua na nimeishi kunyamaza tu. So sometimes unapigwa mawe na watu, unabaki ukijiuliza maswali. Ulikuwa unataka nini kwa maisha yangu? And you learn. And I have said, hakuna mtu mzuri. Wengine ni sisters, mwingine hata ni mama yako. Mimi I was very surprised. I was very surprised actually. Me, I have never experienced it. I was very surprised because hizi ni vitu na learn through people that si kila mama hupenda mtoto wake apparently. Hiyo nayo umeenda Gulf, because I get DMs guys. I get DMs. I get DMs about advice. Zingine na respond, zingine na ignore. Watu huku nje wanakapitianga, let me tell you the truth. Si kila mtu kuja kwa DM yangu anakwanga akiomba do. Si kila mtu. Trust you me, si kila mtu kwa DM yangu akiomba do. Kuna mtu kuja kwa DM yangu akiomba closure. Ulienda Gulf kutafuta kazi, ukapata. Unalipwa 40,000, 50,000 per month. Mamako amekumaliza. Usipomtumia pesa, there is no communication. Your mom will never call you to check up on you. Even when you're sick, she still wants money. Hata huwezi jibuyia nguo kwa sababu mamako anataka hiyo do. You are a slave of your own mother. How do you handle that? That your own biological, not adopted, your own biological mother. The only connection between you and that woman is money. If you do not send the money, it doesn't end there. Anakutukana. Na alikuzaa. Anakutukana. Hey, mimi the stories I have had. Me personally sijai experience hiyo, I'm blessed, lakini it is tough. Mtu akikukujia na advice, anataka advice sasa. Akuitishi pesa huyo mtu. Anataka kuja Mary. Ikifika hapa na fani na anakutumia message mamake alimtumia. Ooh! Mamako anakutukana, anakuambia kuwa malaya, unitumie do. Watu wengine wanatumiwa pesa, wanajengewa nyumba. It's always, comparison is the thief of joy when it comes to parents. Comparison always stealing your joy. Jirani amejenga mansionette, wewe ulienda kufanya nini? Si ukue malaya basi unijenge. How can a parent tell you ukue malaya ndo umjengee nyumba kubwa kama ya jirani? Ai. Mimi hizo ni vitu naonanga DM. Of course I have not disclosed ni nani because it's general, but yeah, Jehovah. Na si mmoja. Si mmoja by the way. Kuna wasichana wengi wameambiwa na mama zao wauze nini? Wauze mwili zao ndo wawape do. Juu hawapi za kutosha. Hatukani wewe si mwanamke kama wengine, nataka nyumba kubwa. Pia pressure ya bure. Hadi wazazi wako na pia pressure za ujinga. Mimi husema ikifika hapo, even God knows a parental curse cannot apply in such a situation. Hamlalangi njaa, si ndio?
Na making sure mmekula. Hamlalangi njaa. Najinyima kwa sababu yako. Hata ukinikas, even God knows, hakuna curse hapo. There's no parental curse hapo. Mimi unani pressure, sitakosa kuishi maisha mzuri kwa sababu yako. Sitakosa kuvaa, nivange makaratasi kwa sababu ati nalisha mzazi anataka pesa yangu yote aeke kwa chama. Aeke kwa chama, aonyeshe majirani vile ako na mtoto ati anatafuta pesa. Mimi nikae bila nguo mzuri. Nilikuwa siwezi jibaia hata nguo ya 2,000. Juu mamangu amenivika hapa. Ati lazima chama atoe 20,000 ya mtoto wake. Ati wengine wanajengewa. Oh, wewe. Kama ulali njaa na utembei bila nguo, hebu jijenge. So long as make sure mzazi alali njaa, cause now kama analala njaa na wewe hiyo ni mbaya. Kama alali njaa, hata afadhali ufanye shopping. Alafu kuna wazazi wezi. Anakwambia shopping ni 20K alafu anakosa kufanya. Fanya shopping physical. Sasa utumiwe bill ulipe. Kama alali njaa na atembei ako na nguo, ama pengine sikuwe na pressure. Sasa utalala saa ngapi ukitafuta pesa na ukikufa watakuzika wakusahau. Kuna wazazi wezi. Anakwambia ni mgonjwa na si mgonjwa, mtumie 15,000. Anakwambia shopping imeisha na haijaisha, ukimtumia pesa afanyi, anakaa after one week anakutisha shopping tena. Ni wezi. Mwingine anadanganya ati ng'ombe zimekufa. Wezazi ati mbuzi zimekufa. Wanauanga mbuzi kila siku, tuma pesa, mbuzi ni mgonjwa. Mbuzi ni mgonjwa, tuma pesa tutibu mbuzi. Ati mbuzi iliibiwa, mbuzi imekufa. Kwani zako kwani zinashindanga zimekufa? Ati tuma pesa. Aki some people are just slaves to their own parents. Yani you're just a slave to your own parent. Mazee mpaka unaisha nguvu. Black tax. Black tax is bad. Yani it takes a lot of effort to chase poverty away, especially when it is generational. But unaona hii ati kujengea mzazi sijui fanya nini wajukuu, alafu sistako pia ana make worse, anaenda anazaa na mbaba ushago anazaa mtoto. Sasa mamako anamtetea ati wewe ndo unafaa ulee huyo mtoi. Inta, hey. Sistako mwenye unasomesha ushago analala na kamtu huko ushago Kenya akaezi msaidia. So this means yani poverty is just calling your name in your family. So ukidhani umemalizana na sister yako sasa anaenda kumaliza shule, umalizane na yeye ako independent, anawekwa mimba na mtu hata haezi musaidia hata na pampers. So mamako sasa anamtetea ati Njeri, Mary, acha niseme Mary, mseme nataka watu. Mary amewekwa mimba na tunahitaji pesa ya hospitali. So now my sister in abroad mwenye anafanya kazi kama punda, yeye ndo anafaa nilipie bili yangu, na akikataa kulipa mamangu anamkasi. You're useless. This is your blood. You utajua hujui. Utaipata kitu inashtua sister yangu sasa anamwacha nitume pesa. Mtoto anakuja. Mimi nakwanga mimi mwenyewe nakaa na mama yangu. School fees unarudi tena kulipia mtoto wangu. So wewe mwenye uko majuu utaiomoka lini? Ndio maana mnaonanga watu wana struggle wanatafuta do na hakuna kuomoka. Black tax. Kidogo kidogo pia brother yako anahitaji sijui kufanyiwa nini. Yaani wewe unaopresiwa tu na watu wa kwenu unamaliza. Marafiki zako wanajenga, wewe hujengangi. Marafiki zako wananunua magari wanatua huku na huku, wewe hata huwezi enda. Wengine wanaenda vacation, wewe huwezi kanyaga. Mamako akaweza kuona vacation. Mamako akaweza kuona vacation na hujatoa pesa ya pampers ya sister yako mwenye amezaa juzi. Hata ukienda labda ujifiche, huwezi jaribu post. Huwezi. Eh? Ha. Jaribu kwenda vacation na mbuzi zilikufa juzi na huja replace. Huja replace hizo mbuzi tano zilikufa na umeenda vacation, unaenda wapi? Wanaanza kukuthreat vile watakucurse. Na kunanga manipulation mbaya kama ya familia. Manipulation ya familia ni mbaya. Ushe manipulatiwa na familia yako, your own siblings, your own maybe parents. Wanakumanipulate. Ui, Jesus. Na manipulatiwa. Sister, siblings wanakumanipulate hadi unashangaa rada. Advice. Make sure hawakosi chakula.
Na wako na shelter na hawatembei uchi. The rest, hebu jijenge. Wewe usipojijenga, will you depend on your kids? Because this is what happens: generational poverty. It's generational poverty, right? Breaking this generational curse, it is hard. It is you to break it. If you don't break it, then it goes to your child. So wewe unatafuta pesa ukipea mama yako na siblings wako, that means you will never jijenga. Sawa, upate mtoi, so wewe unataka mtoto wako umsomeshe pia akuja akujenge. So wewe unafika 50, hauna nyumba, unataka mtoto wako akujengee. So you've not broken it. It's you to break it. Can you break it with your own parents? Yes. Kwani break it. Uliwajengea nyumba, wanaitisha nyumba ingine kubwa ya nini? Wakae kwa hiyo, we ujijenge. You need to have your own house so that when your kid comes, your kid can create wealth for themselves and their kid, not for you as a mother. You break that generational cycle, that generational poverty cycle. Sasa wewe mamako anasema umnunulie gari, we una gari, so ile pesa yote unapata unampea. So now you're waiting for your kid mwenye umezaa pia apate pesa akuja kununulia gari. So wewe sasa una pass hiyo generational cycle ya poverty kwa mtoto wako. You break it. Unaipass, like you literally passing it. Kusema tu kweli, ile juzi ulisema iPhone, ulizia Christine juzi simu nilipigiwa, wacha tu. Wait, kwani walikuwa nafikiria ni wewe Christine? Sio wewe, hata huko huko. You break it yourself. Mi nasemanga as long as I nini, because let me tell you, hakunanga kitu poa kama having it soft. Like hakuna mtu unalipia school fees, ni wewe na ni wewe. Ndio maana nasemanga saa zingine usijicompare na watu, usijicompare na watu. Personally, I do not have, mimi kusema tu kweli, mimi hata sina bill hata ya tokens home, hata mia. Like, na si kujisifu, but I understand why someone who is my age mate na anacater bills home na analipa school fees za wadogo wake anaweza struggle na kutake longer yani kufika level fulani ama kufanya vitu fulani juu anajinyima ndo apatie wazazi na siblings. You see, now I usually ask myself, if sahii venye na struggling hivi kutafuta do, if I had like siblings that I'm paying school fees for, I wouldn't be the same person, guys. Mimi si mjinga, singekuwa nanunua masimu nikijua tu sistangu ana school fees. It doesn't make sense. Hakuna vile ningekuwa ati napanda ndege sijui naenda wapi nikijua tu vizuri sana brother yangu hakuna school fees. You break that curse, you break that generational poverty cycle pole pole. So you see, because kuna mtu alistruggle ku make sure sisi hatujapatilishiwa hiyo mzigo. So imagine now it's me and my stomach. Like kusema tu kweli, now tell me why I would pass that to my child. Sahii mimi Mary, mimi kusema tu kweli, hakuna vile naweza taka mtoto wangu hata akuja kwa maisha yangu anijenge, aninunulie gari, ati aanze kunisaidia like completely, kwa sababu hakuna siku mimi nishaipigiwa simu hata nikaambiwa toke ama anything. If in any chance, najuanga mimi ndo nahitaji backup, you see, because someone created that foundation. So how about I do the same to my child? Hata ukiwa mtu mzima, in case kiumane, just come home, we are here for you. Hakuna chakula, kuja, kuna chakula. You know, you break that pole pole, unai break tu wewe mwenyewe, kwa sababu sasa the more unashinda umesaidia huku, umesaidia huku, umesaidia huku, the more wewe ujisaidie, na sasa watoto wako watakuja waanze kuwa na the same same problems. Unajua kuangusha nyumba vile ni pesa mob? Kuangusha nyumba hivi, usimamishe nyumba ni do mob. Watu wengi ingekuwa wajaangushia. Kuangushia mzazi nyumba ni blessing kubwa sana kwa hii dunia, ni kubwa. Hiyo baraka ni kubwa sana, hatuwezi pinga hiyo baraka. But assuming ungepata huyo mzazi ako na hiyo nyumba, hiyo pesa si ungetumia sasa wewe kujijengea? Am I making sense? Kuna watu wanaweza testify, of course I am blessed because nimesaidia wazazi wangu, nimejenga, nimefanya nini. It comes with its own blessings, right? Lakini you need to also break it from your side. Wako wasihitaji kukufanyia, like upate sasa wako they have it softer, easier hivi, like wako sasa wako na softer life juu wewe umestruggle kubreak your cycle ya kufanya black tax.
Unaibreak, una make sure as you send here, even you yourself unajijenga, 'cause kuna generation inakuja, utaki kuwapitishia hiyo shida.